Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwamko wa Watanzania katika kununua bidhaa zinazotengenezwa nchini umeelezwa kuongezeka kwa sasa kutokana na uhamasishaji mkubwa wa utumiaji bidhaa za ndani, hali inayoleta matumaini ya ukuaji wa viwanda nchini. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara wa vitanda katika eneo la Msimbazi katika halmashauri ya jiji la Ilala wamesema sasa wateja wengi wanajitokeza kununua bidhaa hizo ambazo zinatengenezwa na wazawa, hali inayoashiria watu wameanza kuzielewa bidhaa za ndani, hususan samani za ndani kuliko zile zilizokuwa zinatoka nje ya nchi.
Mwamko kidogo tunamshukuru Mungu kwa sababu watu wa kipindi zinakuja bidhaa za nje, watu walizichangamkia wakaona ni nzuri kulingana na finishing yao kidogo, walikuwa wanatuzidi kulingana na vifaa wanavyotumia, lakini kwa sasa hivi baada ya kuvinunua na kuona uimara wake ni mdogo, wamerudi kwenye kazi za ndani, sababu sisi uimara wetu kidogo unakuwa ni mzuri, tunaathiriwa tuna mbao, upatikanaji wa mbao umekuwa ndo mgumu zaidi.
Angalia biashara nyingi, bidhaa nyingi za Kichina zinazokuja kutoka China zinakuwa na yani ubora, tukizungumzia kwenye ubora unakuwa ni tofauti. Sisi tunatumia mbao original, wao unakuta labda wanatumia MDF, wanatumia na baadhi ya material ambayo sio quality.
Mbao kidogo zina changamoto kwa sababu kama unavyojua Dar es Salaam hapa mbao hazipatikani hapa. Mara nyingi zinatoka mkoani zinakuja hapa, lakini sasa bei zinakuwa ni kubwa sana, kwa sababu ukiwauliza, ukioji, wanakuambia bwana kodi zinakuwa nyingi, huko njiani wanakuta. Ila kwa mbao zingine kama Cypress zinazotoka Iringa kidogo zinakuwa tofauti na hizo mbao za Mtipori, zinapatikana kwa urahisi kidogo.